Bwana, niko na mchambuzi mahiri sana nchini Tanzania, si mwingine bali ni Emmanuel. Mambo vipi bwana?
Safi kabisa, inakuwaje?
I see fresh, mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu.
Bwana, kuna viwango vya vilabu barani Afrika vimetolewa na CAF leo, umesikia hiyo?
Nimesikia na nimeona pia. Nimeona.
Vilabu bora, lakini nchini Tanzania tumeingia top 10 bwana, umeiona hiyo?
Nimeona na Simba Sports Club nguvu moja wanaiwakilisha Tanzania kwenye nafasi 10 za juu.
Wekundu wa Msimbazi. Naam.
Kwa hiyo ni mafanikio pia, lakini pia wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans daima mbele nyuma mwiko, na wao pia wapo kwenye nafasi ambayo si mbaya sana. Si mbaya sana. Kwa hiyo nimeona.
Bwana, unawaambiaje wekundu wa Msimbazi Simba? Nafikiri watakuwa na furaha kweli kweli, lakini pia Young Africans walisema kwamba wao ni wakubwa. Sasa hii inaonyesha nani ni mkubwa au?
Hii inatokana na kwa mfano kwa Simba Sports Club naweza nikawapongeza na wameweza ku maintain. Ukiangalia almost misimu minne, kama sio mitano wamekuwa wakifanya vizuri kwenye mashindano ya kimataifa, hasa kwenye klabu bingwa na kombe la shirikisho Afrika. Wamekuwa wakijitahidi, wanafika robo finali almost misimu minne mingapi. Hawajafanikiwa tu kwenda nusu finali na finali, lakini nafikiri consistency yao kufika robo finali mfululizo, hayo ni mafanikio makubwa sana kwa Simba Sports Club. Wanastahili nafasi ya waliopo ambao ni wapo kwenye nafasi ya 9, wanastahili. Kwa hiyo kwenye vilabu bingwa, vilabu ngangali kidogo Afrika vya 10 vile vya juu huwezi kumkosa mnyama pale Simba Sports Club. Kwa hiyo nawapongeza sana.
Bwana, na mnyama pia anakwenda anaanza hatua ya pili, raundi ya pili kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Umepata hiyo?
Naweza kusema ni mafanikio, nimesikia na nimeona, kwa hiyo ni mafanikio tu. Haya yote yanatokana na jitihada ambazo Simba imekuwa ikizifanya ndani ya hii misimu yote minne, kama sio mitano ya kwenye klabu bingwa.
Nakumbuka nilikuwa nafanya interview moja na shabiki wa Young Africans akasema kwamba Yanga ni bora zaidi ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Na
Kwako imekaje?
naweza kusema kila timu kati ya hizi timu mbili Simba na Yanga, kila timu imekuwa bora katika wakati wake tofauti tofauti. Ukiangalia Young Africans msimu huu kwenye kombe la shirikisho wamefanya vizuri sana, wamefika mpaka hatua ya finali.
Naam.
Kwa hiyo tunahitaji wao wawe na consistency pia kwenye hatua hizi ambazo kwenye mashindano ya kimataifa. Angalau basi wao wanafika nusu finali, wanafika finali. Wakiwa na consistency ya namna kama hiyo, kuwa namba 5, kuwa namba 6, kuwa namba 7 kwao itakuwa ni jambo la kawaida tu. Tumeona Simba amekuwa anaishia robo finali misimu zaidi ya minne. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa, ndio maana amekuwa na nafasi ya kushika hapo kwenye nafasi ya 10 za juu. Kwa hiyo Yanga ipo kwenye nafasi ya 16, 17, 18, nafasi za 20 bora, ipo kwenye 20 bora. Kwa hiyo nafikiri endapo atakuwa na consistency ya kufika hatua za juu kwenye mashindano ya kimataifa, anaweza akapanda ranki fulani na akafika hata katika nafasi za 10 za juu. Kinachotakiwa ni consistency.
Kwa usajili ambao Young Africans wameufanya, tulitegemea kuona msimu uliopita waliweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, lakini wale wachezaji muhimu wameondoka. Unauona usajili huu kuwalipa Young Africans msimu ujao
Yeah, mimi naona inaweza ikawalipa kwa sababu walioondoka sio wengi na sioni kama wameathiri timu kwa kiasi kikubwa sana, ila naweza kusema tu Yanga pia bado naona wanahitaji striker. Striker wa magoli wanamhitaji sana pale, kama Mayele, lakini anaweza asiwe kama Mayele, lakini wanahitaji striker wa magoli.
kama Mayele?
Siwezi kusema kwamba Kennedy Musonda sio striker, ila wanahitaji striker mwingine aje kwa msaada wa Kennedy Musonda pale, kwa sababu Yanga imemuuza Fiston Mayele. Sina uhakika sana kama itakuwa bado ipo sambamba na kina Yannick Bangala na kina Juma Shaban, lakini usajili ambao Yanga wameufanya kuna kitu kinaongezeka pia kwenye klabu ya Young Africans. Kwa hiyo naona pia bado ana nafasi ya kufanya vizuri ndani na kimataifa pia.
Bwana, tumzungumzie Skudu. Skudu ulimuona katika siku ya wananchi. Kwa upande wako huyu jezi namba 6 ambaye ilikuwa promoted sana msimu na semaji la Young Africans Ali Kamwe, unadhani Skudu huyu atakiwasha msimu ujao ligi kuu ya Tanzania bara, lakini pia michuano ya klabu bingwa barani Afrika?
Skud Makud Bell, ball dancer. Watu wanasema ni ball dancer, ana vionjo vingi vingi, wengine wanasema ni mrisi wa Morrison. Kinachotakiwa ni performance na kuisaidia timu. Binafsi ndo naamini kwenye hilo. Kwa hiyo kama atakuwa Ana kiwango bora kwa maana ya kuisaidia timu katika nyakati zote. Atakuwa ni mchezaji mzuri, atakuwa ni mchezaji mwenye quality ya hali ya juu, lakini pia tumeona alisaidia pia Marumo Gallants ya Afrika Kusini. Kwa hiyo ni mchezaji mwenye daraja fulani la juu, ana uwezo pia mzuri, footwork yake ni nzuri, tumeiona. Kwa hiyo anaweza pia akaisaidia timu na ataisaidia timu, mimi naamini hilo. Ataisaidia timu.
Ni usajili gani katika klabu ya Young Africans ambao umekukosha sana? Unasema kwamba hapa yes, Young Africans wameleta mchezaji. Nani anakukosha zaidi?
Jezi namba 7 Max Nzengeli. Nzengeli bwana, Kylian Mbappe amekuja sasa Afrika Mashariki kutoka Kongo huyo.
Wanamuita Mbappe.
Nimeona performance yake imekuwa nzuri, ukiangalia pia ametoa assist kwenye mechi ya Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs. Kennedy Musonda ana score assist katika wakati mgumu, lakini nimemuona akiwa anafanya rotation kubwa sana kwenye uwanja. Kwa hiyo mimi naona ule ni usajili ambao bora zaidi, yani ule ni usajili ambao mimi naona ni bora zaidi kuliko usajili wote ule. Sijaona kuna Pacome, sijamuona bado akiweka vitu vyake pale MVP wa Ivory Coast. Lakini kwa ufupi tu ni kwamba usajili waliofanya Young Africans ni mzuri na ni mkubwa, lakini kwa Nzengeli wamelamba dume. Nimeona performance yake ikiwa kwenye quality ya hali ya juu sana.
Bana, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wametambulisha juzi, jana nafikiri ni golikipa kutokea Brazil. Yule golikipa Jefferson Luis unamzungumziaje bwana?
Jefferson Luis
Nasikia ametoka kwa mikopo sana klabu nyingi sana, amepelekwa kwa mikopo.
yeah.
Kwako unadhani anastahili kuwepo katika klabu ya Simba?
Naweza kusema anastahili. Cha muhimu kwenye usajili bwana, kwa sababu ligi ipo mbioni kuanza, tusubiri performance yake tutaiona. Tutaona nadhani atakuwa sasa kipa namba 2. Aishi Manula anaweza akabaki pale pale. Namba 2 afu namba 3 huyu kwa hiyo Salim Ali Salim.
Salim.
Kwa hiyo tusubiri performance. Performance ndio ina determine huyu akae namba 1, huyu akae namba 2, huyu akae namba 3. Ligi ianze tuone manjonjo kutoka kwa Jefferson Luis. Sina cha kusema, lakini nasubiri tu ligi ianze, tutasema baada ya ligi kuona imeanza.
Wekundu wa Msimbazi Simba pia wameshusha vyuma. Walisema bahari inagawanyika, umeme utakatika. Mpaka sasa unadhani ni usajili gani ambao umekukosha zaidi katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Usajili ambao mimi nimeona ni bora kwa yani mchezaji ambaye nimeona ni bora sana ni huyu mchezaji raia wa Kongo huyu Fabrice Luamba Ngoma.
Onana. Ngoma.
Ngoma mimi namu appreciate. Ngoma mimi naona ana kitu anaweza kuisaidia timu. Ngoma anaweza naona ana kitu anaweza kuisaidia timu na lakini pia Luis Jose Miquissone kama atakuwa kwenye quality ile ambayo aliondoka nayo bado nafikiri ni usajili bora pia kwa Simba Sports Club.
Wengine bwana wanasema kwamba Luis Jose Miquissone alitolewa kwa mkopo lakini akafeli. Wekundu wa Msimbazi Simba wamemrudisha mtu aliyefeli. Tutegemee kumuona yule Luis Jose Miquissone wa msimu uliopita kabla ya kuondoka klabu ya Simba.
Hao waliosema kwamba alitolewa kwa mkopo akafeli, naweza nikasema kama ni maneno tu ya kawaida. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, alienda RS Berkane, amekaa kule, nadhani mazingira hayakuwa rafiki sana. Amekuja Simba Sports Club, ni Chama huyo ambaye anaendelea kuimbwa na mashabiki. Ni Chama ambaye anaonekana kuwa kipenzi cha Simba Sports Club. Kwa hiyo tusubiri pia tuone Luis Jose Miquissone atakuwa na ofa nini kwenye timu, hasa katika kipindi ambacho ligi itakuwa imeanza.
Kwa tutegemee makubwa pia.
Tutegemee makubwa, tutegemee makubwa, makubwa katika performance, makubwa katika performance, makubwa pia katika pressure ya mashabiki juu ya usajili ambao umefanyika dhidi ya hivi vilabu vikubwa.
Bwana, pia klabu ya Namungo imemtambulisha kocha Cedric Kaze muda mchache uliopita. Unadhani Cedric Kaze anakwenda kuwa kocha sahihi katika klabu ya Namungo pia?
Ni kocha mzuri, ni kocha mzuri, ni kocha mzuri. Kwa hiyo tusubiri approach zake, tusubiri namna ambavyo anaweza kuisaidia timu. Lakini Cedric Kaze ni kocha mzuri, ni kocha mzuri, ni kocha mkubwa, ni kocha mwenye profile kubwa sasa hivi ukiangalia alikotoka na alikoenda sio pabaya sana. Naamini anaweza akatoa kitu kwa klabu ya Namungo.
Bwana, tumalize na hili hapa. Usajili wote katika ligi kuu ya Tanzania bara kwa vilabu vikubwa lakini pia vingine vyote, msimu ujao unauzungumziaje, utakuwaje? Naona mbwembwe nyingi sana, mashabiki wanasubiri kwa hamu sana pande zote mbili, Young Africans lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa upande wako unadhani msimu ujao utakuwaje?
Ni msimu mgumu, ni msimu mzuri, ni msimu ambao tutashuhudia vitu vingi zaidi, tutashuhudia ubora wa usajili wa wachezaji ambao wamefanyika. Kwa hiyo nafikiri tutashuhudia vitu vikubwa na vitamu, vitu vikubwa vitamu kutoka Simba Sports Club, kutoka Young Africans, kutoka Azam, Kutoka kila klabu ambayo iko ligi kuu nadhani itakuwa bora kulingana na usajili iliyoufanya. Kwa hiyo tusubiri muda utaamua kile kilichofanyika katika dirisha hili kubwa la usajili.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante sana. Haya, kuna nyingine tena?
Umekata? Mrekodi huyu hapa jamaa.
Una kweli anafanyaje?
Shuka hapo chini.